Nimekuwa mgonjwa kwa wiki 2 na nikafanyiwa operation. Leo ndio nimetolewa pipe, leo ndio naenda nyumbani. Mkiona hivi hata bado niko hospitali, bado niko kwa kitanda, sijatoka. So nilikuwa huyu Mungu ni wa ajabu. Wenye wamesimama na mimi kwa maombi, marafiki, nasema shukran. Shukran kwa kila mtu. Ugonjwa ni mbaya. Nimetolewa kachembe chembe kalikuwa kamemea kwa mfuko ya chakula, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa. Leo ninaenda nyumbani today. Leo ninaenda kwa nyumba, nashukuru Mungu, nashukuru Maulana.
Sasa nimelala, nimekaa, shosho ananishughulikia, lakini mwenye ameniajiri hana shughuli. Yeye kazi yake anataka niamke chini nifanye kazi. Anakasirika usiku na mchana. Sasa jana aliniambia, manguo tumefua hapa wiki 2, inatakana uamke upige pasi. Na imagine sijarudishwa hospitali nitolewe uzi, bado niko na bandage hapa. Sasa nashindwa nitasimama aje nipige pasi. Mimi mwenyewe mwili bado inatetemeka. Jamani, nawaomba tu mniombee. Mniombee tu Team Strong. Team 23, niombeeni. Hii ni maajabu.
Niliamshwa saa 1 nikuje kuosha nyumba na Waiguru. So harakati ya kunielezea nioshe nyumba, mama yake akaamuka akakuja akasikia tukiongea. Akauliza shida ni nini, mnaongea nini na hiyo ndoo ni ya nini? Akamwambia nimesema huyu msichana aoshe nyumba. Leo aoshe nyumba, afanye usafi kama hataweza kupiga pasi. Mama yake akasema hapana, mi kwa hii nyumba yangu mi sitaki mtu akufie kwa hii nyumba yangu, hapana. Wacheni na mtoto wenyewe akue, akipona hii nyumba ihami, ataosha. Shosho akaniambia rudi ulale.
So shosho leo ameita meeting, ameita watoto wake. Pia mimi nikakuwa hapo, wameongea kunihusu. Shosho analalamika, bosi wangu ananisumbua, hanipei amani. Na hospitali nilipewa 3 weeks nipumzike. Na sasa ndio nimemaliza wiki moja. So shosho anaambia watoto wake, huyu anamwambia apige pasi, anamwambia aoshe nyumba, anamwambia enda aoshe vyombo, kazi ni kulala. Mtoto wenyewe wiki 3 yenye tuliambiwa hospitali haijaisha. Sasa shosho anasema kama sio hivyo aende Kenya. Hey, Waiguru ameruka juu. Nani amesema aende Kenya? Nani? Hapana, atakaa hapa mpaka apone. Sasa
nimerudishwa hospitali, nimetolewa hiyo bandage na nikatolewa zile mauzi. Ndio nimefika kwa nyumba, nasikia pain, uchungu. Hey, mnasemanga uchungu ama ni utamu? Ndio nimejilaza hapa kidogo, angalau nipate kutulia kiasi. Nimepewa madawa, lakini madawa ikosangi Panadol. Nimepewa madawa ndio hizo. So nimeambiwa nilale, nimalize wiki hii, nirudi hospitali. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, wale wananiombea, shukrani. Mzidi kuniombea nimalize hii turn.
Nikianza kuwaelezea ni vile nilikuwa mgonjwa, hata nyi wenyewe mtastuka, hata nyi mtashangaa ilikuwa haraka vipi na nikafanyiwa operation vipi. Nilikuwa naambia Waiguru mimi ni mgonjwa, anafikiria ni jokes. Nimwambie nipelekwe hospitali, ananiambia hana pesa. So ilifika kiwango mimi nikajitolea tu na pesa zangu, nikamwambia nipelekwe hospitali. Mimi nataka kujua ni nini inaniumiza. Nikaenda nikafanyiwa scanning private. Ikapatikana niko na shida na mfuko ya chakula. So akatuitisha 10K nifanyiwe operation. Akasema yeye hana pesa. So tutafanya nini? Tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sikupewa dawa yoyote. Nilitumia 500 Fanyiwa hiyo scanning lakini sikutibiwa, ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani hiyo usiku sikulala. Sasa vile turudi nyumbani sikuwa na dawa, mimi ndio huyo nikalala. The following day huyo akaamka akaenda kazi. Hakutaka kujua ninaendeleaje, nimekufa ama niko, ya hataki kujua, ya akaenda. So kurudi jioni, yeye hakutaka kuangalia niko ama siko, yeye aliingia kulala. Na mimi ninaumia, ninapiga nduru. Hani ni Mungu aliniletea dada yake. Dada yake ni harakati ya kuzorora zorora nyumba ya mama yake akanipata ninatapika. Siwezi simama, nalia kama mtoto mdogo. Alinibeba. Dada yake ako na roho safi sana. Akanibeba mpaka hospitali. Nilijikuta niko hospitalini. Yaani tena nilianguka chini nikafaint kabisa. Nilipata hospitalini.
Wakaniitisha jina langu nikawapatia, wakaniuliza kitambulisho, nikawaambia bosi anaweka, wakaniambia hiyo ni makosa. Ambia bosi alete kitambulisho tuanze kumshughulikia, na tunataka kufanya MRI na CT scan, so tujue ni shida ni nini. So huyo daktari akaniambia hawa watu hawakuangi wazuri, akaniambia kwa kizungu hawa watu hawakuangi wazuri, so tunataka tufanye uchunguzi tujue shida ni nini. Kama ulipewa kitu kibaya tujue, kama ni ugonjwa tutajua. Akasema sawa. Mimi nikaendelea kukaa hapo kwa kitanda. Huyu dada ya bosi wangu alikuwa anatetemeka. Akapigia dada yake simu ashike, akasema mtasubiri niende nilete kama, wakasema sawa. Akatoka. Sasa huyu mwenye alienda kuleta ID alikuja na mwenye ameniajiri. Akamleta, daktari wakaanza kuuliza maswali. Huyu msichana alianza kugonjeka lini? Yeye akasema yeye hajui. Hajui na unaishi na yeye? Mimi nikamjibu mimi nimeumwa na 2 weeks, ndio sababu huyu amenikokota, amenileta. Amenikokota kwa nyumba mamake. So wakasema sawa, wewe pumzika. Wewe unawezaje ishi na mtu anagonjeka na umshughulikie na umlete hospitali? Hiyo wacha tuweke kando. Leta kitambulisho. Akapeana kitambulisho. Wakamwambia na usiende, kaa hapo. So yeye akakaa hapo, dada yake akaenda. Wacha mama aanze kulia.
Endelea salama na recover. So mimi nilikuwa nataka kuambia, mtu akikupea dawa, uangalie hiyo dawa, uichunguze inatibu nini na nini. Kama ni Panadol, Panadol tunaijua, lakini dawa zingine tofauti na Panadol usimeze ovyo ovyo. Alafu hii watu wa 2023 kuweni careful. Ukigonjeka usipewe tu dawa sababu unameza unameza, hapana. Unaangalia. Alafu kitu ingine ya tatu na chakula. Chakula na maji pia ni risk. So mjichunge, mjilee dada yangu, msipitie kwa mambo yenye mimi nimepitia please. Nawapenda. Nataka turudi Kenya tukiwa tunacheka, tunafurahi. Nawapenda sana masista zangu.